Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine nami nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni siku ambayo Bwana ametupa tena tafakari nyingine itokayo katika kitabu kile cha Waefeso, sura ni ile ya sita, yes, na mstari ndio ule wa 11. Biblia inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga mbinu, hila na mabaya. Yaani mpate kuzipinga hila za adui shetani, mpate kuzipinga hila za ibilisi. Maana vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni vita ambavyo tunavyopigana na majeshi ya mapepo wabaya, majeshi ya mapepo ya mabaya na mamlaka ya utawala wa shetani na wakuu wa giza wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna maisha ambayo tunatakiwa tuyafahamu kwamba tunatakiwa kuyaishi. Kuishi tu sio issue. Issue iko hapa. Unaishi wapi? Kwa ajili ya nini? Na kwa sababu gani? Sasa tunaishi katika ulimwengu huu ambao tunauona katika macho ya damu na nyama, lakini tunashindwa kuelewa originality yake, uhalisia wake unatokana na nini? Uhalisia wake unatokana na ulimwengu wa roho. Na kama uhalisia wake unatokana na ulimwengu wa roho, ina maana uendeshwaji wa ulimwengu huu wa damu na nyama unatokana na ulimwengu wa rohoni. Ulimwengu huu ulimwengu wa damu na nyama hauendi bila ulimwengu wa rohoni kuuendesha. Pasipo ulimwengu wa rohoni kuuendesha, ulimwengu wa damu na nyama umesimama, utasimama. Sasa pamoja na viumbe vyake vilivyoko huu, tunaona kuna mimea, miti na nini, lakini hiyo ipo kwa sababu ilianzia katika ulimwengu wa roho. Sasa katika yote hayo tunataka kuangalia nini? Tunataka kuangalia kwamba mwanadamu anautazamaje ulimwengu huu katika maisha yake. Ninautazamaje ulimwengu huu katika maisha yangu? Kwa sababu mimi kama Helena naishi katika ulimwengu huu, nikitazama nini, nikiona nini, nikifikiri nini, nikiwaza nini, na nikiangalia pia hatima yangu ni nini. Kwamba hili ni swali ambalo kila mwanadamu anapaswa kujiuliza, hivi ni nini hatima ya maisha yangu? Wachana na mambo yote tunayosumbukana nayo, wachana na kila kitu tunachopita huku na kule tukikifuata, wachana na kazi tunazofanya. Unajua kazi, elimu, sijui ndoa, hayo ni maisha ambayo yako kwa ajili ya hapa duniani. Lakini ili hayo yaweze kuweko, ulimwengu wa roho unaoshikilia ulimwengu wa damu na nyama na hao wanaokaa, wanaoishi katika ulimwengu huo, lazima uexist, lazima uonekane, lazima uwepo katika maisha ya mtu ama ndani ya mtu. Swali linakuja, ni ulimwengu gani wa rohoni unaohusika na maisha yangu? Kwamba je, ni ulimwengu wa Mungu Baba ama wa adui shetani? Na kama ni wa adui shetani, hatima yangu inaenda wapi? Na kama ni wa Mungu Baba, hatima yangu inaenda wapi? Na kama basi, ili niweze kufika katika hatima yangu, sasa natakiwa kuishi vipi hapa duniani? Hapo ndipo palipokaa somo letu. So hapo ndipo palipoficha siri ambayo watu wanadamu hatuioni. Shetani amefunga, ametupofusha macho, hatuioni, kwa sababu hayo ambayo amepofusha macho tusiweze kuyaona ndiyo yanayokwenda kudetermine, ndiyo yanayokwenda kutuelezea, ndiyo yanayokwenda kutuonyesha, ndiyo yanayokwenda kutupeleka, ndiyo yanayotuweka kwenye njia ya kuendea umilele wetu, yani mwisho. Umilele wangu kwa maana ya kwenye ziwa la moto, ama umilele wangu kama katika raha ya milele na Bwana. Sasa mwanadamu katika kuishi kwake hapa duniani, Biblia inatuambia hapa kwamba tuvae silaha zote za Mungu, zote zote, ili tuweze kuzipinga hila, ili tuweze kumpinga yule adui shetani, tuweze kupinga utawala wake, tuweze kupinga kazi zake, tuweze kupinga ufalme wake.
Silaha za Mungu zinapokaa ndani ya mtu zimebeba uwezo sio wa kushindana, maana hizo hazihitaji kushindana kwa sababu tayari ziko kwenye ushindi. Hakuna mtu anayeshindana na mtu aliyekwisha kushindwa tayari. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tangu Ibilisi alishindwa, hakuna kitu cha Mungu kinashindana na yeye tena. Ndio maana Biblia inasema kwamba sisi ni hao tulioushinda ulimwengu. Na ni wakina nani hao? Ni sisi ambao tunaobeba ushuhuda wa Kristo. Ushuhuda wa Kristo unaubeba kwa jinsi gani? Kwa kuyaishi maisha makamilifu, kwa kuishi, kwa kuvaa silaha zake. Na silaha zake nazivaaje? Siwezi kuvaa silaha ambazo zinapingana na mimi nilivyo na maisha yangu. Haya, wataka kuvaa silaha ya kweli. Kweli ni silaha, maana kweli ni silaha yetu. Utayari wangu ni silaha yangu. Imani ni silaha yangu. Na mengi, kwa sababu hatuna uwezo wa kufika mpaka huko, lakini ni andiko ambalo tunalifahamu. Kwa hiyo yako mambo mengi. Unavaa diria ya haki kifuani mwako, Unajifunga mkanda, Unavaa chepeo ya wokovu. Sasa hivi unawezaje kubeba silaha za Mungu nje ya chepeo ya wokovu? Hilo anga la juu la mkuu wa anga wa shetani litakuachilia wakati kichwa yako iko wazi. Chepeo ya wokovu inatufunika, ni ulinzi wetu dhidi ya mamlaka ya adui shetani. Mamlaka ya adui shetani haiwezi kunifika. Lakini sasa chepeo hiyo ya wokovu, ili wengine chepeo zao zimetoboka toboka, wengine zimeshazeeka, zimeshachanika chanika, wengine waliona ni nzito wakatoa wakaweka pembeni, wakasema bwana, mimi kichwa changu naona nataka kikae tu wazi. Kama jinsi ambavyo tunasema mimi nataka kukata hizi nywele nikae tu, nasikia kama nataka refreshment. Yaani unajisikia vizuri. Nataka nikae na nywele fupi. Naona hii naona nywele ndefu, joto nini sitaki. Sasa wengine walishafanya chepeo ya wokovu ikawa hivyo. Kwa hiyo wakapoteza ulinzi. Alafu wanataka kupigana na mamlaka ya shetani, wanataka kushindana na mamlaka ya shetani. Hauwezi kushindana na mamlaka ya shetani ukiwa huna kile ambacho kilishashinda tayari. Hauwezi kushindana na mamlaka ya shetani ukiwa hauko kwenye ule ufalme ambao ulishamshinda tayari. Ndio maana mwanzo nikasema hakuna chochote cha Mungu kinachoshindana na shetani tena, kwa sababu shetani alishashindwa kwenye ufalme huo wa Mungu, alishashindwa. Kama alishashindwa kule na mimi niko ndani ya ufalme huo, natakiwa kujua nini? Natakiwa nitambue hilo. Sasa watu wengi tuliookoka hatujatambua kwamba shetani alishashindwaga. Kwa hiyo kila kona mimi kazi yangu namtafuta. Hivi wewe unazunguka unamtafuta shetani, unamtafutia nini? Na si ukae usubiri akufuate. Unajua kuzunguka manake ni kuondoka kwenye eneo unalotakiwa kukaa. Kuondoka kwenye eneo ambalo unalotakiwa kukaa. Mimi nikiondoka nikaenda barabarani, nikaenda huko, nikaenda huko, alafu kukatokea vagi na mimi nikajikuta ndani, alafu nikapigwa ama tukapigana tukafanya nini? Nina maelezo mengi sana ya kuweza kueleza kwenye kesi ya namna hiyo. Lakini ninapokuwa nimekaa nyumbani kwangu, niko nyumbani kwangu, nikavamiwa na watu, hata kama nilikuwa na ugomvi nao nje, wanaipoteza haki yao ile ambayo walikuwa nayo katika ugomvi ama katika ile hali yoyote ambayo tulikuwa nayo kule nje. Hata kama niliwadhulumu pesa, wanaipoteza haki yao kwa kunifuata nyumbani kwangu na kuja kunipiga nyumbani kwangu. Sheria inawahukumu. Kwa nini? Wamenifuata. Na mtu aliyekufuata nyumbani kwako kukupigwa alishashindwa na hiyo sheria tayari, hana cha kujitetea. Hawezi kusema nilikuwa najihami. Unajihamije na wewe umekutwa nyumbani kwake? Hivyo ndivyo ambavyo shetani anavyopigwa katika ulimwengu wa roho. Lakini ikiwa nimevaa hizo silaha, neno la Mungu likae ndani yangu, utayari kwa ajili ya injili ukae ndani yangu. Leo nani yuko tayari kwa ajili ya injili? Leo nani analiweka neno la Mungu ndani ya moyo?
Kutokutulia kwetu na kutokukaa kwetu kunadhihirisha kwamba neno la Mungu halikai ndani yetu. Ndio maana leo mtu akisikia hiki kwake anaona ni sawa. Akisikia hiki anasema kile kilikuwa kibaya, hiki ndio kizuri. Akisikia chengine anasema hata na kile pia kilikuwa kibaya. Watu wanazurura. Sio kuzurura kwa miguu, wana mioyo yao inazurura. Na mioyo yao inapozurura, shetani akikutana na wewe huko ni halali yake. Wewe ni halali yake, maana umetoka katika eneo lako. Biblia inasema nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Ukiijua kweli utakuwa huru, na uhuru huo utakuweka urelax. Wapi? Nyumbani kwenu. Wapi? Kifuani kwa baba yako. Mwimbaji akasema, Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Aya, wewe umeondoka kwenye kifua cha Yesu, ukalifuata hilo giza huko, alafu unataka nini sasa? Ndio maana watu wengi tuliookoka tunaishi maisha ya wokovu ya kushindwa. Yaani tunaishi maisha ya wokovu ya baada ya kushindwa. Kushindwa ndani ya wokovu maanake nini? Tunakutwa na shetani tukiwa mitaani kwake, tukiyafanya ya kwake, tukiyaishi ya kwake, na akinikuta kwenye hayo, mimi nakuwa halali yake, na nikiwa halali yake, mwisho wa kuisha ndio unaanza kulia, Yesu yuko wapi? Yuko wapi? Unaanza kumtafuta Yesu, uko wapi? Unamtafuta, muliachania wapi? Muliachania wapi? Kwa neema ya Mungu iweze kututosha kuweza kuelewa. Biblia inasema tuvae silaha zote, zote za Mungu, usiache hata moja. Ukiacha hata moja, utajikuta kwenye kichochoro kimojawapo cha shetani. Na hicho kichochoro kinaweza kikakugharimu maisha yako makubwa. Kinaweza kikagharimu ndoto ya maisha yako. Kinaweza kikagharimu uharibifu mkubwa juu ya maisha yako. Kinaweza kikaharibu hata kizazi chako. Kinaweza kikaharibu hata hatima yako. Kinaweza kikakuzuilia. Shetani hatafuti kikubwa, anatafuta mwachilie kucha tu. Sehemu ndogo utamjua yeye ni nani. Na pale unakuwa wewe huna ulinzi kwa sababu uko kwenye kichochoro chake. Lakini kaa kifuani kwa Yesu. Dunia ni giza. Yeye aliendelea kusema dunia ni giza. Sasa maisha yetu lazima yawe yanabebwa na silaha za Bwana, silaha za Mungu. Hapo ndipo palipo na comfortability ya muumini, ya mwana wa Mungu. Utulivu wake, furaha yake, amani yake anaweza akaipata, kwa sababu adui atamtafuta. Akimpata huko ndani, usifikiri ataachwa na atararuliwa na malaika. Liko jeshi la Bwana, kwa sababu humo ndani ndiko kuliko na ulinzi wa kiungu. Kwa hiyo ulinzi wa kiungu ndio unaosimama na kuvipiga vita hivyo kwa ajili yako. Na ndio maana unakuta kuna wakati tunalindwa, tunatetewa, tunapiganiwa pasipo sisi kujua. Bwana anakuja kukuonyesha huyu ndio nyoka alikuwa kuume, lakini ndio huyo kafa hapo. Unamwona huyu nge hapa, lakini ashakuepusha na hilo. Unaiona hii hatari hii, lakini ishakuepusha na hilo. Hayo ndio maisha ya watu waliookoka. Hatuwezi kuishi maisha ya kushindwa katika wokovu. Sizungumzii kushindwa kuanguka kwenye dhambi. Hayo sio mambo yetu sisi tuliookoka. Nazungumzia kushindwa kwa maana kwamba kutoka katika kifua chake Kristo Yesu na kwenda kwenye vichochoro vya shetani, hata anikute huko, anibamize, alafu ndio nianze kumtafuta Yesu yuko wapi. Kaa katika kifua chake, furahi katika kifua chake, ishi katika kifua chake, ili uweze kuyaona yale ambayo Bwana aliyaweka kwa ajili yetu. Na ushindi wa Kristo Yesu utaishi kwako wewe na kwenye maisha yako. Utayaona maisha ya wokovu yakiwa yamebeba sura nyingine na sio hiyo sura ambayo unaiona. Mimi nataka tuombe asubuhi ya leo. Bado neema ya Mungu ipo na inatenda kazi, na inaweza ikatenda kazi kwangu na kwako. Ni kwa utukufu wake anaweza Kutubadilisha siku ya leo, kubadilisha fahamu zetu, akili zetu, na kutuweka tuweze kutafakari kwa upya na kuishi katika mapenzi yake. Tuvae silaha zake, atupiganie, atulinde na tukakae salama kwenye hifadhi yake. Baba, katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa uaminifu wako. Hii ni siku nyingine nzuri inayopendeza Bwana, hakika umetupa kuiona. Na kwa majaliwa hayo Bwana, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Kama jinsi ulivyotupa kuiona, bado tunahitaji kukaa katika mapenzi yako siku ya leo. Lakini umetupa jambo jipya siku ya leo. Tuache kuzurura katika vichochoro vya shetani, tukae na kudumu. Ni kweli tumekuwa wazururaji, tumekuwa tunakimbia huku na huku, mioyo yetu kitangatanga katika hili na lile, na mwisho tunajikuta tumeangukia mahali ambapo pasipofaa. Mioyo yetu imeanguka katika tamaa, mioyo yetu ikaanguka katika ushawishi wa shetani, mioyo yetu ikaanguka mahali pagumu. Lakini Yesu, wewe unaweza. Leo hii ukatuondolea hayo tunapoungama mbele zako tukisema, Bwana, tuliishi katika kushindwa, lakini sasa tunaomba ukatuinue tena kwa upya tuweze kuishi katika kushinda. Katika ule ushindi wako ambao ulisema sisi ni zaidi ya washindi, na tumeshinda zaidi ya kushinda, maana wewe ulishashinda tayari. Lakini ushindi huo tunaupataje? Jinsi ya kukaa kwa pamoja nawe. Naomba siku ya leo kila nafsi Bwana anayesikia neno hili ukaweke nafsi yake mikononi mwako. Katika kifua chako Bwana tunalaza vichwa vyetu, ili hapo ndipo Bwana heartbeat ya moyo wako ikasikike katika ufahamu wangu, katika akili yangu, ili basi nikaishi katika hekima na maarifa yako, hata maisha yangu yaweze kukupendeza wewe na kubeba ushindi wako. Katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru. Amen, amen. Mungu atubariki.